Linalosema hivi: hekima tunayotumia ni hekima ya siri ya Mungu, hekima iliyofichika ambayo Mungu aliazimia tangu mwanzo kwa ajili ya utukufu wetu. Ni hekima ambayo watawala wa dunia hii hawakuielewa, maana wangelielewa hawangalimsulubisha Bwana wa utukufu. Namshukuru Mungu kwa sababu ya hilo neno, na ninajua ya kwamba unajiuliza maswali, labda ni hekima ya aina hii na aina gani tunaojadilia asubuhi ya leo. Neno la Mungu linayo makali, linaweza kata katika pande zote mbili. Na tunapoongea juu ya hekima, kuna hekima tofauti katika dunia hii, kuna hekima ya kimasomo, kuna hekima ambayo ni ya kitamaduni, lakini hekima ya Mwenyezi Mungu Biblia inasema iliyofichwa hekima hii toka mwanzo, na Mungu mwenyewe alikuwa ameikusudia katika mawazo yake. Na ningetaka tu kwa dakika chache nikaweze kukufunulia ile aina ya hekima ambayo Mungu anayoijadilia katika kifungu hiki. Katika wakati wa kitabu cha Kutoka mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3, kuna maandiko hapo ambayo wakati Musa alikuwa ametumwa na Mungu akamwendea Firauni hapa katika nchi ya Misri. Neno la Mungu alitumwa kwenye mstari wa 3 linasema hivi, wamwendee na wakamwambia Firauni, Musa na Aroni wakamwambia, Mungu wa Waebrania ametukuta, nasi tunakusihi utuache twende zetu jangwani mwendo wa siku 3 tukamtabikie Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, la sivyo yeye atatuua kwa maradhi mabaya au vita. Hekima ambayo ilikuwa imefishwa katika safari hii ya Mwenyezi ya wana wa Israeli ndiyo inayotufunulia aina ya hekima ambayo Mungu alikuwa nayo toka mwanzo. Kuna mambo matatu ambayo ningetaka uelewe hapa, ya kwamba katika hekima ya Mungu alikuwa anataka kuangalia jinsi ambavyo tunavyomwabudu. Katika ile safari haikukuwa tu safari ya siku 3, lakini ilikuwa ni siku 3 za kiunabii ambazo Mungu alikuwa anakusudia, ama viwango vitatu vya kumwabudu na ambavyo alikuwa anakusudia. Nataka tu nikufunulie hii hekima kwa dakika chache. Jambo la kwanza ni hekima ibada ya kwanza anaosema walitoka na wakaenda katika jangwa ili wakaweze kumwabudu. Ukisoma kwenye kitabu hicho hicho kwenye mlango wa 24 pale utaona walipofika katika jangwa, Mungu aliwaita katika mlima wa Sinai, na hapo ndipo ibada ya kwanza ilipofanyika. Ibada yetu ya pili katika kitabu cha Injili zote, Marko, Matthew, Luke na hata Yohana, zinatufunulia ibada ya pili iliyofanyika pia katika msalaba. Na hizo sasa mbili zinatufunulia mambo tofauti iliyoweza kufanyika na ikafunua hekima ambayo sisi hadi wa leo tunazidi kuihubiri. Nini ni hasa kilichoweza kufanyika? Jambo la kwanza ni ya kwamba utukufu wa Mungu ulishuka katika mlima, na uliposhuka wingu nyeusi lilipatikana katika ule mlima. Na Biblia inatuonyesha ya kwamba wakati Mungu alishuka katika mlima wa Sinai, hivyo hivyo ndivyo alivyoshusha wingu wakati Yesu Kristo aliposulubiwa msalabani. Zikawa siku mbili za ibada ama kumwabudu Mungu katika nyika, katika mahali palipo na ukiwa. Nataka nikuweze kukufunulia hekima ya Mungu tunayohubiri sasa, ndiyo inayotuelekeza katika ibada ya tatu ambayo Mungu anataka ili tukaweze kukamilisha siku tatu za kiunabii za Mungu ambazo alimwambia Musa. Na hii siku ya tatu ndio tunayotarajia, ile siku tutakaokutanika sote katika mbele za Mungu, ile siku tutakaokutanika kila mmoja kwa ajili ya dhambi zake ataweza kuugama, ataweza kuenenda mbele za Mungu, na magoti yote Biblia inasema yatapigwa pale na kila ulimi utatangaza ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana. Haijalishi mambo unayoyapitia. Labda unaweza kuwa umesoma sana, inawezekana labda uko na ujuzi wa mambo fulani, inawezekana Mungu amekubariki na karama ama uwezo wa kufanya mambo tofauti, lakini kunayo hekima hapa iliyofishwa. Biblia inasema kama hawa watu na masomo yao na kazi zao na bidii zao Wangalijua kumsulubisha Yesu ndio kumefungua mlango wa pili na watatu ambao utakamilisha ibada ya Mungu, hawajemsulubisha. Kwa nini? Maana ile damu iliyomwagika msalabani iliwafungulia watu wote kuingia katika siku ya tatu ya ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na hiyo siku ya tatu itakapokamilika, sote hatutakuwa budi, bali dunia itakuwa imekwisha na mambo yote katika dunia hii haitakuwa na maana tena. Maana utukufu wa Mungu utakuwa umekwisha ashiriwa, ili sote tukaingie katika hukumu ya Mwenyezi Mungu. Kuna mambo ambayo nataka ukaweze kuyashika. Musa na Haruni walikuwa tu watumishi, na labda watu wajeuliza Mungu aliwanenea kwa njia gani. Nataka nikuelezee katika wakati tunapofanya ibada za Mungu, Mungu hawezi kutunyamazia. Mungu huwa anatuongelesha hata kama ni katika jangwa, hata kama ni katika mambo mazito. Sauti ya Mungu tunaisikia toka mioyoni mwetu kwa njia ya imani. Na wakati wote tunapojiashiria kwa Mwenyezi Mungu, tunajipeana katika kumsikiliza na tunajitoa katika kumwabudu, tunajitoa katika kumfanyia mambo ambayo ameamrisha. Maana anatafuta mambo matatu tu katika ibada iliyokamilika. Na jambo la kwanza ni vile tunavyomwabudu sisi na mali yetu, sisi na miili yetu, tunavyomwabudu sisi na watu wa familia zetu. Ibada ya pili ni jinsi ambavyo tunajitayarisha kwa ajili ya kutii jambo lolote ambalo atalinena yeye mwenyewe. Akisema tunahitajika kumfanyia hivi, tusiwe na jambo la kugeuka ama kukataa au labda kukuwa na ile shaka. Maana kitabu cha Yakobo linasema mtu mwenye shaka ni kama wimbi linalopigwa na mawimbi ya baharini, naye anarushwa hapa na kule na hanaga msimamo. Mungu anahitaji tuwe na msimamo katika kumwabudu. Kama ni kumfuata, tunamfuata kwa moyo wetu wote. Maana sheria ya Mungu na jinsi ambavyo anaitoa, anaangalia jinsi tunavyomtii, anaangalia tunavyofuatilia maneno aliyoyasema na kule kujitayarisha katika kuyafuata ama kufuata zile amri zake, anaichukua kama sehemu ya ibada. Na jambo la tatu, anaangalia vile tunavyomtolea dhabihu zetu. Miili yetu ni dhabihu ya kwanza, masaa yetu ni dhabihu ya pili, na mambo mengine yote tunayoyafanya kwa ajili ya Mungu ni dhabihu inayompendeza Mungu. Sasa hekima ya Mungu inahitajika ikuwe pale katika hayo mambo yote. Unakuta katika familia labda kuna watu ambao wanaongea vibaya. Kama ni mzee anaongelesha mke wake vibaya, anakemea watoto pasina sababu. Lakini Wakolosai 3 mstari wa 16 inasema tumwabudu Mungu katika maneno na katika matendo. Tunapomwabudu Mungu, anaangalia maneno yetu na matendo yetu. Vile tunavyofanya, vile tunavyoongea, lazima iambatane na sheria na masharti ya kiimani. Na tunapofanya hivyo, toka kwenye familia zetu, toka katika sehemu zetu za kazi, ama katika biashara zetu, mambo tunayofanyiana na maneno tunayoongeleshana, Biblia pale inamalizia kwenye mstari wa Wakorintho, tukiyafanya tuyafanye ni kana kwamba tunamfanyia Yesu Kristo mwenyewe. Tusitarajie kuambiwa na watu tumefanya vizuri, tusitarajie watu wakatuambie okay, hongera kwa sababu umenisaidia mahali fulani. Hata tukiwafanyia wasipoona kile ambacho tumefanya, tuweke katika mioyo yetu tumefanya ni kwa ajili ya Mungu wetu Yesu Kristo. Na hiyo ndio hekima ambayo Mungu anataka tuwe nayo. Maana dunia hii itapita na mambo yote itapita. Na hekima hii, Biblia ukisoma pale chini utakuta inasema hekima ya dunia hii, ukianzia mstari wa 5 pale ukiendelea hadi mstari wa 13, hapo utajifunza mambo mengi sana inayohusu hekima ya Mwenyezi Mungu. Na hii hekima haihusu tu mambo ya dunia hii, maana inasema hekima ya dunia hii ni ujinga. Yale mambo tunayoona kama ni hekima ndiyo mambo ya ujinga kwa Mungu. Na mahali masomo yetu na mambo na bidii yetu na mambo yote tunayoyafanya yanapofika, hapo ndipo Mungu naye ujinga wake Ndivyo maandiko inavyosema. Yaani ni kusema, ni kama kumaanisha mahali tumefikisha PhD zetu, mahali tumefikisha biashara zetu, mahali tumefikisha kufanikiwa kwetu. Sasa hapo Mungu ndipo anasema sijaanza masomo yangu. Kwa hivyo hekima ya Mungu ni kubwa hata kuliko tunavyofikiria. Anaposema ya kwamba tukamwabudu, maana hekima yake imefishwa katika Yesu Kristo. Katika zile siku tatu za kumwabudu, anaangalia jinsi ambavyo tunavyofanya maishani mwetu, iwe ni zikiwa ni ibada, zikiwa ni dhabihu, zikiwa ni matoleo, ili tukaweze kukamilisha ibada iliyokamilika. Maana Yesu hanaga haja ama Mungu hana haja na kutimiza ama na kumaliza ibada. Ako na haja na kutimiza ibada zetu. Kwa hivyo msikilizaji, unaponisikiza, nitataka tu nikuambie ya kwamba Mungu anakutazamia ili akaone unavyoshirikisha nafsi yako na ibada iliyo na hekima. Anakutazama ili aone jinsi ambavyo unamfanyia kazi ukiwa umejaa hekima katika maisha yako. Labda unajiuliza maswali labda kwa ajili ya magonjwa, ni wakati gani nitakapo muona Mungu, kwa sababu nimepitia mambo mazito. Nataka nikwambie, kila wakati hekima ya Mungu inapofanya kazi, hatupitiaji mambo ambayo ni ya kufurahisha mwanzo, lakini mwisho wa mambo yote tunapokea neema na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ukiangalia Yesu Kristo kwenye kitabu cha Yohana 4, Biblia inasema Roho wa Mungu ndiye aliyemtangulia, aliyemuongoza, akampeleka nyikani ili akajaribiwe. Na pale alikuwa anajua tu majaribu ya atakayojaribiwa nayo haitaweza kumshinda, bali ataweza kushinda. Maana katika utukufu wa Mungu na hekima ya Mungu, mambo mabaya yanapotukuta, Mungu anataka tukaweze kuwa na uweza wa kuyashinda katika jina la Yesu Kristo. Nataka kumalizia kwa kusema hivi. Kama familia ni vizuri tukuwe na imani, tukuwe na umoja, tukuwe na ushirika kama kanisa, kama taifa, kama hata kama ni marafiki, tukuwe na ule umoja wa kumtukuza Mungu, tukijua Mungu anaangalia ibada katika mambo matatu: jinsi tunavyotoa miili yetu, jinsi tunavyotoa masaa yetu, na jinsi ambavyo tunashirikiana. Hayo mambo yote yanahusu maneno na matendo, na hiyo ndio ibada iliyokamilika. Kwa hivyo hekima ya Mungu inayotuingiza katika ibada ya tatu ya kumaliza safari ya kibibilia na safari ya kiimani ili tuingie katika rapture, inahusu hayo mambo mawili, vile tunavyoongea na vile tunavyotenda ama kutendeana. Maana hapo ndipo Yesu Kristo aliposulubiwa ili matendo yetu ikakamilike na maneno yetu nayo pia ikaweze kukamilika. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huo, upate kubarikiwa.